Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Naam, tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Tumaini TV popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu. Na hii ni Sauti Live. Na leo kwa namna pekee kabisa sipo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Si mliniambia nije na huko kwenu? Nimekuja sasa. Leo Sauti Live inakujia kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa, na kwa namna ya pekee kabisa tupo katika bustani ya Gethsemane. Unaipata wapi? Unakumbuka Yesu alisema nini katika bustani ya Gethsemane? Alimwambia Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Mtazamaji, baki na sisi, endelea kutazama Sauti Live, na nipo na kwaya Shirikisho Kanisa Kuu Kondoa Jimbo Katoliki. Ni muunganiko wa kwaya tatu: kwaya ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, kwaya ya Mtakatifu Cecilia na kwaya ya Mtakatifu Petro na Paulo. Na kwaya hii ya shirikisho basi jina lake ni moja tu, kwaya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Baki na mimi Mary Binti wa Yuda pamoja na crew nzima ya Tumaini TV tunakuletea matangazo haya kutoka bustani ya Gethsemane, Jimbo Katoliki la Kondoa, ndani ya Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu.
Yeye ndiye wokovu, uzima na ufufuko wetu. Nasi tumeokolewa na kusalimishwa naye. Sisi yatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi yatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi lakini yatupasa kuona fahari, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi yatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi yatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana Kondoa katika roho na kweli. Yaani nimewapenda bure, jipigeni makofi mengi na vigelegele. Na mtazamaji wa Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live, na leo niko moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa ndani ya bustani inayomilikiwa na masista wa Mtakatifu Gemma Galgani na inayotunzwa pia, bustani ya kipekee kabisa. Kama tukiendelea kukumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo pale katika bustani ya Gethsemane, alisema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Basi bustani hii ni nzuri, inatukumbusha vitu vingi sana, lakini pia ni mahala pazuri pa kusali. Lakini leo tuko katika bustani hii tukikupa burudani ya muziki mtakatifu, lakini tukumbuke tunapoimba tunasali mara mbili. Tunapoimba tunasali mara mbili. Basi na sisi tuko ndani ya bustani ya Gethsemane tukisali mara mbili. Na kwaya ambayo nasali nayo hapa siku ya leo ni shirikisho la kwaya Kanisa Kuu hapa Roho Mtakatifu Kondoa, na shirikisho hili basi linaitwa ni Mtakatifu Paulo wa Msalaba, si ndio eh? Ndio. Na Mtakatifu Paulo wa Msalaba imeunganika bwana na kwaya tatu, kwaya Mtakatifu Agustino wa Hippo na kwaya Mtakatifu Cecilia, bila kusahau kwaya Mtakatifu Petro na Paulo mitume. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Mimi ni Mary Wa Yuda kwa moyo mkunjufu na kukaribisha sana nikikwambia Mary ni mmoja tu, ogopa matapeli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mwenyekiti upo? Njoo mwenyekiti. Makofi kwake mwenyekiti jamani. Mwenyekiti anapendeza eh? Mwenyekiti hapa basi tusogee hapa tuzungumze mawili matatu kuhusiana na utume wa kwaya. Tukufahamu kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Pascali Pancras Mputi.
Pancras Mputi.
Ndiyo.
Taito yako katika shirikisho?
Mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya shirikisho.
Makamu mwenyekiti wa kwaya. Shirikisho kama shirikisho, mna kazi yoyote ambayo mmefanya pamoja na kuirekodi kwa kwaya hizi tatu?
Ndiyo, tunayo kazi ambazo tumekwisha zifanya.
Tuzifahamu.
Tuliimba wakati wa Christmas. Tushafanya kazi hiyo pamoja.
Ni albamu hiyo? Nikisema kazi namaanisha labda mmerekodi video ama audio. Kuna kazi ambayo imefanyika kwa hivyo kama shirikisho?
Ndiyo, tunayo kazi.
Inaitwaje? Mwenyekiti umeisahau kidogo. Na mtazamaji, wanayo kazi lakini jina lake atatupatia wakati mwingine. Mwenyekiti, ni majukumu gani ambayo mnashirikiana kama shirikisho mbali na kuimba kwa pamoja katika matukio makubwa yale ya kijimbo? Shughuli gani nyingine mnashirikishana kama shirikisho?
Kwa kweli tuna shughuli nyingi hasa zinazohusu pia katika masuala ya kijamii. Kwa mfano kama kuna mwenzetu anauguliwa, pia tunashirikiana. Inapotokea kama kuna msiba, pia masuala kama hayo yote tunafanya pamoja.
Okay.
Ndio.
Mwenyekiti, sogelea kisemeo kidogo, naona umekalia mbali. Okay. Shirikisho linashirikisha kwaya tatu.
Ndio.
Vipi kwa hiyo kazi ambayo mmefanya kwa pamoja, mliingiza sokoni?
Hiyo kwaya hatukuwa tumeingiza sokoni.
Kwa nini mwenyekiti? Tunasema binadamu ni mwili na roho, si ndio eh? Tunamsifu Mungu lakini pia kuna maisha mengine.
Ndio.
Kwa nini
Tunategemea kufanya hivyo.
mnategemea kufanya hivyo?
Ndio.
Lini tutarajie basi kuipata kazi ya shirikisho kutoka Kanisa Kuu Kondoa?
Nafikiri kama baada ya miezi mitatu.
Kama baada ya miezi mitatu.
Miezi mitatu. Ndio.
Shirikisho linajumuisha kwaya tatu, lina jumla ya wanakwaya wangapi?
Tupo wanakwaya 90.
Wanakwaya 90.
Ndio.
Wanaume?
Wanaume tunafika 30. Na wanakwaya wa kike ni kama 60.
Okay.
Ndio.
Ipi ni changamoto ndani ya shirikisho lenu?
Changamoto kubwa ni tunakutana nayo ni upande wa mahudhurio.
Mahudhurio.
Mahudhurio kwa sababu wengi ni watu wazima na kwa hiyo wana majukumu. Kwa hiyo hilo ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kukuta siku za mazoezi watu wakawa na majukumu ya kwa ajili ya familia na mambo kama hayo, lakini wanajitahidi pia.
Haya.
Ndio.
Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni mwenyekiti wa shirikisho la kwaya kutoka Kanisa Kuu Parokia ya Roho Mtakatifu Jimbo Katoliki la Kondoa, ndio ambao tunainjilika nao siku ya leo. Na kumbuka tupo ndani ya bustani ya Getsemani. Sauti hizi nzuri kabisa zinakuja moja kwa moja popote pale ulipo kutoka bustani ya Getsemani ambayo inatunzwa na masista wa shirika la Mtakatifu Gema Galgani wa hapa Kanisa Kuu Kondoa. Mtazamaji, endelea kubaki na mimi tuweze kuburudika na kuinjilika kwa nyimbo nzuri na sauti nzuri kama tulivyopata kuzisikia kutoka kwaya hii ya shirikisho inaitwa Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Tunakwenda kupata wimbo mwingine kutoka kwaya hii ya shirikisho. Karibu. Asante.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndio huu hapa, Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi milele yote.
Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi milele yote.
Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako.
Shukuru Bwana kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Nitasujudu nilikabili hekalu lako takatifu, nitashukuru jina lako kwa ajili ya uaminifu wako.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Napenda kuuliza swali hili, Biblia ni nini?
Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mfundishe mtoto dini.
Eka hii nanilii mota kwa ajili ya
Kuita mwanangu njoo, njoo nikutume, njoo uwe mtumishi wangu, njoo nikutume, uende duniani kote, njoo nikutume, ukalitangaze neno langu, njoo nikutume, kwa hawa ndugu zako, njoo nikutume, ukapeleke habari njema.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Yes.
Yes, mtazamaji wa Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live na kutoka katika Jimbo Katoliki la Kondoa, na ni kanisa kuu, lakini nipo ndani ya bustani ya Gethsemane, bustani ya utulivu kabisa. Pale unapotamani na mimi niende nikaongee na Mungu wangu, unaweza ukafika katika bustani hii ambayo imetengenezwa vizuri kabisa ya wewe kuzungumza na Mungu wako, na ndivyo mimi ninavyozungumza na kwaya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, shirikisho kanisa kuu la Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa. Tunasali katika bustani hii ya Gethsemane. Basi wakati huu nizungumze na mwalimu tupate kufahamishana mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki mtakatifu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana Kondoa katika roho na kweli. Na mtazamaji, ni furaha, ni raha tupu. Ukiwa Jimbo Katoliki la Kondoa lazima utabasamu kila wakati, si ndio? Kuna kibaridi fulani hivi kinatupa raha sana, au sio? Mwalimu, tukufahamu kwa jina lako.
Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Nde.
Emmanuel Nde. Jamani, anaitwa Mwalimu Emmanuel Nde, ni mwalimu wa kwaya hii. Uko kwaya gani kati ya hizi tatu?
Nipo mara nyingi kwenye kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo. Lakini sisi hapa walimu wa Kondoa mara nyingi huwa tuko tunashirikishana.
Wacha we. Mnashirikishana. Mko vizuri jamani, ni kweli walimu? Wakati mwingine anasema walimu huwa wanaringa sana jamani, walimu wa kwaya. Eti kuna ukweli wana kwaya? Mnawatetea kwa sababu wapo. Mwalimu, nataka kufahamu unalionaje soko la muziki mtakatifu kwa sasa? Linakomaa ama linadumaa?
Kwa kweli kwa kipindi hiki tulicho nacho kuna mitazamo tofauti tofauti kuhusu mziki mtakatifu.
Ndio.
Kuna wengine wanauona mziki ni kama burudani zaidi, biashara zaidi, lakini kuna mtazamo mwingine ambao tumeanza kuuacha.
Yeah.
Ni mtazamo ule mziki mtakatifu ambao mziki wa kanisa takatifu Katoliki la Mitume.
Ehe. Okay. Kwako muziki mtakatifu ni nini?
Mziki mtakatifu ni ule mziki ambao unamtukuza Mungu. Yaani unaleta sifa ya Mungu, lakini pia unatakatifuza malimwengu, unawafanya watu wao watakatifu.
Kwa hiyo mwalimu, pale ambako wale wanakuwa kifedha zaidi kwa baadhi ya kwaya, wale hawamtakatifuzi Mungu.
Inategemea sasa wanatumia mziki wa namna gani. Ningekuwa na muda ningeweza kwenda kiundani zaidi.
Muda unao mwenye mwalimu, muda unao, wala usijitetee hapa. Wewe ingie kiundani utuambie kwa nini. Ndio tupo kwa ajili hiyo jamani, si ndio eh? Mtazamaji anataka kupata raha hizi kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa, na kwa bahati nzuri mwalimu, tupe raha hapa. Tupe raha, ingia kwa undani, tudadavulie kwa nini huu mziki unakuwa wa kifedha zaidi, huu ndio unaonekana kumtukuza Mungu wakati wote tunauita mziki mtakatifu.
Unajua mziki mtakatifu au mziki wa kanisa Katoliki una sifa zake fulani. Yaani jinsi ambavyo umeandikwa, maneno yanayotumika, Mara nyingi tunaagizwa na tunatakiwa kufanya hivyo kwamba maneno ambayo tunatakiwa tutunge muziki wetu yawe yanatokana na neno la Mungu.
Okay.
Sio maneno tu unajitungia kichwani. Unaweza tu kutoa maneno huko ukasema ngoja nitunge, sijui vyuma vimekaza, sijui nini. Hapana, tuyatoe kwenye Zaburi, Injili na kadhalika, neno la Mungu.
Wacha we. Huo ndo mziki mtakatifu.
Yes.
Lakini mwalimu, sasa hivi kunaibuka vikundi vingi sana. Pengine mimi naweza nikachomoka katika kwaya ninayoimba, nikamtazama na fulani yule anaimba vizuri sana, namchukua na yule na yule na yule na yule, tunatengeneza kikundi chetu. Tunafanya muziki, tunamtukuza Mungu kama wanavyofanya wengine.
Ndio. Ndio.
Vikundi hivi vimeonekana kuibuka sana. Huoni kuna hatari ya kwaya nyingi kuvunjika ama kusambaratika kwa sababu wengi wanachomoka chomoka katika kwaya na muda mwingi wanakuwa wanaupa kule katika kikundi, sio kwaya tena. Hili unaliona?
Sasa ndo ile pointi yangu ya mwanzo kwamba tunaondoka kwenye kumtukuza Mungu na kuwatakatifuza watu, tunakwenda kwenye mtazamo sasa wa nipate nini kutokana na huo mziki.
Ehe. Ni dhambi kusema nipate nini?
Sio dhambi, sio dhambi.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa Lengo la kwanza liwe kumtukuza Mungu na kutakatifuza malimwengu.
Haya, mwalimu amesema lengo la kwanza liwe kumtukuza Mungu na kutakatifuza malimwengu. Lakini tunakumbuka pia kwamba binadamu ni mwili na roho.
Ndio.
Si ndio? Mko na kazi ngapi? Mimi narudi katika kwaya yako ya Mtakatifu Petro na Paulo sasa.
Ndio.
Mmefanikiwa kurekodi albamu yoyote?
Nisiwe mwongo, niwe muwazi tu.
Usiwe muongo, yani uwe muwazi tu. Tuko live, uwe muwazi, ehe.
Kwa kweli bado.
Tutarajie lini?
Mimi naweza nikasema tulijaribu jaribu lakini bado hatujakaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tunajipanga.
Okay.
Yeah.
Hivi mwalimu wa kwaya analipwa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Mwalimu wa kwaya analipwa?
Hapana.
Kabisa kabisa.
Sijui malipo gani unaongelea. Malipo kwa Mungu au malipo haya huku duniani? Kwa sababu lazima
Eti nyie mnaonaje jamani? Mwalimu ananizungusha huyu. Mwalimu.
kwa sababu inawezekana swali lako lina mtego.
Kote kote kote. Kuna duniani na mbinguni. Mwalimu wa kwaya analipwa?
Atalipwa baadaye huko mbinguni.
Na mtazamaji, hizi ni raha na furaha kutoka kwaya ya Shirikisho Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa. Na huyu ndio mwalimu mmoja kati ya walimu, si mpo wengi, si ndio?
Tuko wengi, mimi ndo yule mdogo kuliko wote.
Mko wacha we. Anasema yeye ndio mwalimu mdogo kuliko wote kati ya walimu wa shirikisho. Jamani, makofi kwake tena mwalimu. Una wito gani sasa mwalimu kwa watunzi wa muziki mtakatifu?
Turudishe hadhi ya mziki mtakatifu kama tulivyokuwa tumeachiwa. Ndio maana wakati fulani kama mlituochi sisi wakati tunaimba Krismasi, tulijaribu kuimba misa ya Kilatini.
Yes.
Kyrie
Hapo umeniacha kidogo.
eleison. Kwa hiyo turudi kwenye misingi ya mziki mtakatifu wa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume.
Yesu. Jamani. Katoliki. Makofi tena kwake mwalimu. Mwalimu anatisha eh? Yuko vizuri eh? Nisikie tena kigeregere cha watu wa Kondoa. Na mtazamaji, ndio raha na furaha kutoka ndani ya bustani ya Getsemani, Jimbo Katoliki la Kondoa, Kanisa la Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka bustani hii, waliotupa nafasi ya kusali katika bustani hii si wengine, ni watawa wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, ndio wamiliki wa bustani hii, lakini pia wanaendelea kuitunza na kutupa nafasi sisi ya kujidai namna hii, si ndio jamani eh? Makofi kwao masista Mtakatifu Gemma. Sister njoo bana. Tuko live sister. Makofi kwake hivyo hivyo, njoo sister. Makofi kwake sister. Mwalimu asante. Naomba niongee kidogo na sister. Kaa hapa mamangu.
Huko nimeingia chaka.
Hapa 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 hapa. Wanawake oye jamani. Wanawake mnaweza eh? Na mtazamaji, ni sister aliyetupa ruhusa ya sisi kuweza kudamshi, yani kutaradadi katika bustani yake hii ya Getsemani. Pengine kuna mtazamaji anatamani kufahamu utaratibu uko vipi, natamani kwenda kusali katika bustani ya Getsemani pale. Naendaje endaje, nafikaje, kuna taratibu zozote? Kuna malipo mama? Hebu tuambie jina lako alafu tuambie.
Naitwa Sister Flora Philip Ndwata, sister wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma, lakini tunafanya utume jimbo la Kondoa. Tuko hapa ndani ya bustani ya Getsemani kama alivyosema mtangazaji hapa. Ukitaka kuja kusali hapa, wewe njoo waone masista, ingia, tafakari, neemeka kiroho, mshukuru Mungu wako, then unaondoka.
Wacha we. Muda sasa wa kuja hapa, kuna muda maalum ama wakati wote ukijisikia kuja hapa unaweza kuja?
Ni vizuri. Asante sana. Ni vizuri ukaja muda wa asubuhi, ukatafakari.
Okay.
Ikifika jioni basi jirudishe kwako, tupe nafasi na sisi tuendelee kutafakari.
Na mtazamaji, ni mambo mazuri kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa. Sasa nimekuona wakati wanakwaya wanaimba hapa na wewe kule unacheza cheza. Wewe ni mwanakwaya?
Haswa
We, sauti ya ngapi mwenzangu?
naimba sauti ya pili na ya kwanza.
We, makofi kwa kazi. Unaimba kwaya gani sasa kati ya hizi tatu?
Mimi siimbi Kondoa, naimba Arusha.
Aha. Huko huko. Tutajie kwaya ambayo unaimba huko Arusha.
Huko kwaya nayoimba Arusha, nitakurushia siku moja utaiona.
Wacha we. Hiyo kwaya matata sana inaelekea. Basi sister, tuimbie wimbo wowote kwa sauti yoyote ambayo umeichagua siku ya leo.
Mtakatifu Jema somo wetu, utuombee mama kwa Mungu.
Wacha makofi kwake sister. Sister yuko vizuri eh? Sister unajua. Asante sana, mimi nikushukuru kwa kutupa muda na tuweze kujinafasi katika bustani yenu. Asante sana. Mtazamaji, tunakwenda kupata burudani ya wimbo mwingine kutoka kwaya hii ya Shirikisho la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, tuweze kufurahi na kuendelea kusali mara mbili. Karibuni.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Tushangilie kwa makofi mengi sana. Na mtazamaji wa Sauti Live, unaweza ukauliza kwa nini sasa mbona kamrudisha sister? Sister alikuwa amechepuka jamani. Sister ana jambo lake, sister ana vitu vingi sana, na kama wana muziki mtakatifu wanakwaya na wewe ambaye unanitazama kupitia Sauti Live, basi tuna haja ya kufahamishana ama kuvifahamu baadhi ya vile sister ambavyo wanavifanya katika muziki mtakatifu. La kipekee ni kwamba wimbo huu wa Mtakatifu Gemma uliotoka kusikia kwa kwaya hii ya shirikisho ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, huyu ndio mtunzi wake jamani. Makofi mengi kwake. Kwa wewe mtazamaji ambaye unaungana nasi kwa wakati huu, tafadhali sister, naomba ujitambulishe tena. Kuna wengine ndo kwanza wanawasha runinga zao sasa hivi.
Naitwa Sister Flora Filipo Ndwata, ni sister wa masista wa Mtakatifu Gemma Galgani kutoka jimbo la Dodoma.
Sister, wewe ni mtawa, utunzi ni moja kati ya ndoto zako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ninapenda kuimba na nina kipaji pia cha kutunga nyimbo.
Lini ulianza kutunga sister?
Kwa kweli nimeanza muda mrefu, nimetunga nyimbo nyingi, lakini katika hizi ambazo zimekwenda hewani ni chache. Nimekwenda wimbo wa uliopita sasa hivi wa Mtakatifu Gemma, ulikuwa na wimbo wa Shangilia Jubilei, Nena Bwana kwenye CD yetu ambayo tumetoa. Basi na mimi nimetoa mchango wangu hapo katika utunzi wa nyimbo.
Watawa tunafahamu mko na shughuli nyingi sana. Unagawaje muda wako wa utunzi na shughuli zako za kitawa huku nyingine?
Nikwambie kitu, kipaji kikiwasha hata usiku Yani huwezi kulala.
Huwezi kuzima. Wacha we.
Dakika 5 zinakutosha kufanya jambo kwa Mungu.
Okay.
Ndiyo.
Watunzi wa kike ni wachache sana. Ili unalionaje?
Pengine Mungu anagawa vipaji tofauti tofauti, lakini sidhani kama ni wachache, pengine wanaogopa kujitokeza.
Inasemekana wanakwaya wa kike wanaogopa nota. Ni kweli jamani? Eti ni kweli mnaogopa nota? Sasa mnasubiri nini jamani eh? Eti sisi ni kweli wanaogopa nota?
Sidhani kama tunaogopa nota. Kwa sababu mimi nikupe siri moja.
Ndio.
Unajua Mungu anaweza akakupa kipaji cha kutunga wimbo, lakini unaweza usijue nota. Lakini ukajua kutunga wimbo mpaka na sauti.
Okay. Kwa hiyo subiri kwanza sister. Unaweza ukatunga wimbo ushindwe kusoma nota?
No, kabisa kabisa.
Okay. Jamani mmesikia? Kama una kipaji cha kutunga mtazamaji, wewe tunga tu, swala la nota linaweza likaja baadaye, si ndio eh? Kuna madarasa siku hizi jamani, mnaruhusiwa kwenda kusoma na kujifunza masuala mengi, si ndio? Sister, watunzi wanatakiwa kuzingatia mambo gani katika kutunga wimbo, hasa muziki mtakatifu tukizungumzia?
Kwanza maudhui yenyewe, unataka kutunga kuhusu nini?
Yes.
Alafu pia kuzingatia vina hivyo kama tulijifunza mambo kwenye mashairi na ehe.
Vina na mizani. Kumbe na huku vipo eh? We acha we. Ehe.
Maana ukiimba ovyo nota zinaweza zikakataa. Ndio mama.
Okay. Sasa unasoma nota?
Mimi kusoma nota sijui.
Sasa unasubiri nini ndugu yangu?
Lakini nina mpango wa kujifunza, ila nadhani kipaji tu kutoka kwa Mungu.
Una mpango wa kujifunza.
Naweka napaka mtunzi mwenyewe, amini wale wanaoweka nota wanasema huyu ameimba nota hii, ametumia sijui ni key hii, sijui ametumia key hii.
Kipaji kutoka.
Kwa hivyo basi tunamshukuru Mungu kwa vipaji alivyovigawa.
Okay, mtazamaji wa Sauti Live, niendelee kukuthibitishia kwamba wanawake wanaweza, wanawake wakithubutu wanaweza kuleta mema katika dunia, lakini hata wanaweza kuifanya dunia kuwa paradiso kama tunavyoona mama zetu wa Mtakatifu Gemma huku akiendelea na shughuli zao za kitawa, lakini pia anakumbuka kwamba mimi ni Mkristu Mkatoliki, nipo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, nina kipaji hiki, kwa nini nisimwimbie Mungu wangu, si ndio eh? Mimi nikushukuru sana sister, lakini una wito gani kwa watunzi wa kike? Wapo wachache sana hapa nchini kwetu.
Mimi ni waombe watunzi wote mnaojisikia kuimba na hasa wa jinsia ya kike, njooni tumwimbie Mungu, tupaze sauti zetu. Mungu atafurahi kupitia vipaji vyetu alivyotujalia.
Asante, natamani uimbe wimbo wa Mtakatifu Gemma hapo walau hata kwa ufupi tu.
Takatifu Gemma, somo wetu, tuombe mama kwa Mungu. Ewe Mtakatifu Gemma, mwombezi wetu, utuombe mama kwa Mungu. Mama, asante kwa ulinzi wako, asante Kwa maombezi yako utuombee mama kwa Mungu.
Makofi kwake sister jamani. Sister, mimi nikushukuru sana, lakini hakikisha basi unakamata hata mwanamke mmoja ama binti mmoja unamfundisha.
Asante sana.
Asante. Naam, mtazamaji, ni Sauti Live iliyoko hewani na tuko ndani ya bustani ya Getsemani katika kanisa kuu la Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa. Na kwaya ambayo tunaimba nayo ni shirikisho, ni muunganiko wa kwaya tatu: kwaya Mtakatifu Cecilia, kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo, lakini pia kwaya Mtakatifu Agustino Waipo. Nambari zetu za ujumbe mfupi ni 0767303038. Tafadhali usipige, unaweza kutuma ujumbe wako. Wakati huu tunakwenda tena mapumziko, nitarejea. Baki na mimi.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndo huu hapa, Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka. Intelligence plus character is a true meaning of education. Darasa huru. Hivi tuanze na Bongo Flava? Ama twende kwa Madiba ama piano? Sikia wewe, hapa kwenye Uso kwa Uso ni mchanganyo wa miziki yote. We Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, la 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 sapa. E bana, kituo kinachofuata ni St. Anthony, Kanosa, John Baptist, Aaron Harris au wapi?
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha.
Hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Napenda kuuliza swali hili, Biblia ni nini?
Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mfundishe mtoto dini.
Eka hii nanilii mota kwa ajili ya
Kuita mwanangu njoo, njoo nikutume, njoo uwe mtumishi wangu, njoo nikutume, uende duniani kote, njoo nikutume, ukalitangaze neno langu, njoo nikutume, kwa hawa ndugu zako, njoo nikutume, ukapeleke habari njema.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Na kweli tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Sasa hivi mimi nakwenda kwa mpiga kinanda. Hawa ni watu muhimu sana, si ndio eh? Ah, njoo hapa bwana. Njoo hapa. Huyu ndio master huyu, si ndio eh? Sasa hapa utatoshea ndugu yangu.
Sijui upandishe juu kidogo.
Waziri, njoo upandishe bwana hivi vitu. Hapa hivi. Hapa fresh.
Hapo sawa.
Sogea mbele kidogo basi. Ah, ngoja nikae kwa umbali kidogo nikuone vizuri. Tumwimbie Bwana. Haya ni maajabu ya Mungu, si ndio eh? Kaumba watu aina mbalimbali. Wengine ndio sisi warefu afu kuna wafupi kama hao. Tukufahamu kwa jina lako organisti wetu wa leo.
Mi kwa majina naitwa Thomas Bingi. Ni mwalimu wa kwaya, kwaya ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, ila mara nyingi nakuwa kwenye kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo.
Okay.
Ndiyo.
Mara nyingi au ndio kwaya yako yenyewe ambako umeanzia?
Nafikiri siwezi kusema ndo kwaya yangu, kwa sababu sisi walimu wa Kondoa tuna desturi moja.
Hamna kwaya maalum.
Ndiyo.
Okay.
Tukiwa shirikisho tunafanya wote kwa pamoja. Sometime kunatokea upungufu wa mwalimu kwaya nyingine, tunaenda kushirikiana.
Okay. Okay. Kuna malalamiko mengi sana juu ya wacheza kinanda ama organisti. Wanasema hawa watu bwana hawatoi sadaka, ukifika wakati wa kushiriki hawashiriki. Eti kuna ukweli juu ya hili?
Mimi labda nizungumzie
Mnakuwa busy sana nikifika pale. Sasa ndio wakati wewe ndio unakandamiza pale mwanangu yani.
Labda nizungumzie kwa upande wa hilo, kweli watu wanasema hivyo, lakini nafikiri limekaa kiutani zaidi. Sio jambo la ni kweli unakuta wakati wa kutoa sadaka mpiga kinanda ndo anacheza wimbo wa sadaka. Kwa ule muda hawezi kuinuka pale, na sio kwa kusudi hilo kwamba anacheza kinanda ili asiende kutoa sadaka. Na niwafafanulie tu watazamaji.
Subiri kabla hujafafanua. Imeshawahi kukutokea wewe unatamani kwenda kutoa sadaka lakini pale sasa ndio huwezi kutoka? Hiyo imeshawahi kutokea?
Inatokea mara nyingi tunafanya hivyo, unakuta mwenzangu yuko pembeni, nachukua ile ya kwangu nampa, anaenda kutoa kwa niaba yangu.
We. Okay.
Pia nisije nikasahau, nipende kufafanua hapo watu wanavyotafsiri sadaka. Sadaka sio ile hela tunayochukua unaenda kutoa pale.
Yes.
Nafikiri walimu wa kwaya wanatumia muda mwingi kufundisha kwaya, wanaacha shughuli zao, pia hiyo ni sadaka.
Ni sadaka tosha. Okay. Na kwenda kushiriki?
Na kwenda kushiriki hapo ni mtu kama yeye binafsi, kwa sababu tunaambiwa usiende kushiriki kama haujajiandaa.
Yes. Hujajiandaa, yes.
Nafikiri kama mtu hajajiandaa siwezi kujua kwa nini aende kushiriki au inakuwaje. Kwa wapiga vinanda kama mtu amejiandaa na shida yoyote, nafikiri huwa wanaenda kushiriki.
Okay. Una mpango wote wa kumwinua binti ama mwanamama yoyote ambaye anataka kupiga kinanda? Kumfundisha namaanisha.
Ya, okay, kumfundisha nafikiri hapo ni swala la utayari. Kama mtu anakuwa yuko tayari, kwa sababu mziki ni mpana, especially tukizungumzia kwenye swala la kinanda.
Yeah. Yeah.
Kinanda kinahitaji muda. Tayari ukiwa ni mtu una majukumu, let's say una familia, utakosa muda wa kujifunza.
Yeah.
Kuna muda utahitajika uwe na familia, utafute riziki za kwenye familia hivyo. Kwa mfano nitolee mfano, mimi nilianza kujifunza nikiwa mdogo.
Okay.
Kipindi kile nasoma, sina, of course nilikuwa sina familia, sina nini.
Una mambo mengi ya.
Siwezi nikasema bwana saizi nahitajika sehemu fulani, kwa hiyo nilipata muda.
Lakini kwa sasa unayo familia.
Kwa sasa ninayo familia.
Unawezaje sasa na una familia afu unapiga?
Yani nazungumzia familia ni kwamba ninaye mama, ninaye na ndugu zangu.
Aha. Eti jamani anasema kweli? Aha, semeni kweli.
Kwa sababu naamini familia, sijui ulimaanisha nini.
Yaani ya baba, mama na watoto.
Mimi hata mimi ninaye, nilikuwa na baba, ninaye mama na kuna watoto pale vile nyumbani.
Wewe mwenyewe mwenzako, yule mwenzako yani, yule mwenzako. Si eti kule bado eh?
Huko bado. Huko bado.
Okay.
Ndio.
Na mtazamaji, ni Sauti Live na huyu ndio organisti wetu wa leo kutoka kwaya Shirikisho Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Katoliki la Kondoa katika parokia ya Roho Mtakatifu. Mimi ni kushukuru sana, endelea kumtukuza Mungu kupitia kinanda chako.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji, burudani ndio sehemu ya kipindi chetu Toke Uende Wapi. Na sasa tunakaribisha burudani ya wimbo mwingine kutoka kwaya hii ya Shirikisho ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Katoliki la Kondoa, katika kanisa kuu la Roho Mtakatifu. Karibu.
Mimi nimewaita rafiki zangu, ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, nimewaarifu. Ninyi ni rafiki zangu, rafiki zangu, kama mkifanya niliyosema. Ninyi nimewaita rafiki zangu, ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, nimewaarifu. Ninyi ni rafiki zangu, rafiki zangu, kama mkifanya niliyosema. Ninyi nimewaita rafiki zangu, ninyi nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu, nimewaarifu.
Mimi nimewaita rafiki zangu kwa kuwa yote mlioyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Nikisikia wimbo huu huwa nakumbuka mbali sana. Mwalimu, njoo basi. Njoo tuambie mtunzi wa huu wimbo. Subiri nikushushie mwalimu. Wala usijali. Haya. Nani mtunzi wa huu wimbo?
John Mgandu.
Marehemu John Mgandu.
Ndio.
Okay. Asante sana. Mimi nilitaka kufahamu hilo tu. Asante. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni shirikisho la kwaya Katoliki kutoka parokia ya Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa. Na hii ni muunganiko wa kwaya tatu: kwaya Mtakatifu Cecilia, kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume, lakini pia ipo kwaya Mtakatifu Agustino wa Hippo. Ndani ya bustani ya Gethsemane tunaendelea kufurahi, kusali pamoja na wewe popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya na kuja mbashara kabisa kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa. Mtazamaji, kwa sasa hebu tupate kuzungumza na wale wakongwe kabisa katika kwaya hii. Yawezekana ni Mtakatifu Paulo, yawezekana ni mkongwe katika kwaya Mtakatifu Cecilia, lakini pia yawezekana ni mkongwe katika kwaya ya Mtakatifu Agustino wa Hippo. Jamani, mpo? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Kwenye kwaya yote Wakongwe hawakosekanagi jamani, uongo? Natamani nimpate mkongwe walau hata mmoja kutoka kwaya yote ile, iwe Cecilia, iwe Mtakatifu Petro na Paulo ama Mtakatifu Agustino wa Hippo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Yule pale mweupe. Haya, nimwambie mweupe Paulo. Haya, mweupe jamani, mwanakwaya mweupe kutoka kwaya Mtakatifu Petro na Paulo. Wa kiume. Wa kiume? Mweupe wa kiume jamani, makofi kwake. Mmoja kati ya wakongwe katika kwaya Mtakatifu Petro na Paulo. Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli tukufahamu.
Katika roho na kweli. Kwa majina naitwa Constantine Mwenda.
Kwaya zimekuwa na changamoto nyingi sana toka uwe katika kwaya yako ya Mtakatifu Petro na Paulo. Kuna vitu vingi sana yawezekana vikawa vikwazo katika kuhakikisha utume wa kwaya unasonga mbele. Tunaweza kuvifahamu, lakini kabla hapo, hebu tuambie ulijiunga kwaya hiyo mwaka gani? Maana tumeambiwa ni mkongwe.
Kwaya hii nimejiunga toka mwaka 99.
Wah! Ndio kwaya yako ya kwanza kabisa.
Ndio.
Tuambie basi, kwaya zinakumbana na changamoto nyingi sana na uko muda mrefu katika kwaya. Ipi ni kikwazo kinachowafanya msifike pale ambako mnakutamani?
Kikwazo kikubwa kabisa ni sisi wanakwaya wenyewe tulioko ndani ya kwaya. Tuna vitu ambavyo vinasababisha hata wengine wanashindwa kujiunga na kwaya. Kwa maana kwamba unaweza kukuta tunakuwa na vitu, sisi ni binadamu sawa.
Yes.
Tuna changamoto, unakuta maneno. Kuna vitu vinavyosababisha wengine wanakata kabisa tamaa ya kuja kujiunga na kwaya. Hiyo ni changamoto ya kwanza kabisa ambayo naiona inatusababisha tunashindwa kusonga mbele. Tunashindwa kusonga mbele hata kuwa na maendeleo kwenye kwaya kwa sababu ya ule utayari wa kufanya vitu vya maendeleo. Tumekuwa na mazoea ya kubaki kama tulivyo na kuridhika na tulivyo. Mfano kama kwenye kwaya zetu waliotangulia walishasema kwamba hatujarekodi. Jimbo la Kondoa sasa hivi lina almost miaka 10, lakini parokia kama parokia ni kongwe. Lakini waliwahi kurekodi kipindi cha nyuma lakini hazikufanya vizuri. Zimefika wakati hatukujitambua kama tunapaswa kufanya jambo fulani. Lakini tunafika wakati tunaridhika na hii hali, hatuoni uchungu. Kwa hiyo tunapaswa hii changamoto ya kuridhika tulivyo, basi tu na iwe hivyo. Lazima kila mtu aumie, tuwe na maendeleo. Itatusaidia zaidi tukaweza tukasonga mbele na tukawa na mafanikio. Tuna wanakwaya wazuri, tuna watu wengi ambao wanaweza wakafanya kitu kikubwa zaidi na Kondoa ikaweza kufika mbele zaidi, hasa kwenye swala umezungumza masuala ya kibinadamu, kimwili na kiroho. Tunapaswa kwenye kwaya sisi tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ya vitu kama hivi. Unakuta tunatamani kufanya uinjilishaji sehemu nyingine, bila kuingia mfukoni hatuwezi kusonga. Kwa hiyo mifuko yetu ni kweli hatuna kitu kwa sababu tunategemea mpaka ualiko. Ukipata mialiko yenyewe huku kwetu ni parokia ambazo vijiji ni vingi, unaalikwa na watu unapewa shilingi 20,000, 10,000. Kwa hiyo hamwezi mkafika mbele. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ni kubwa zaidi, lakini zinaondoka au zitaondoka endapo sisi wanakwaya tukitambua thamani yetu na tukitambua kwamba tukawa na uchungu kwamba tufanye kitu gani ili kiweze kutusaidia tukapata manufaa zaidi mbeleni, tukaweza kuwasaidia na watu wengine. Wengine wanatamani sana, kwaya hizi zinatamanika na watu wengine sehemu tofauti tofauti. Tunafikaje kule kupeleka lile neno? Kumbe lazima tujitoe. Tunapojitoa pia tuhakikishe ni kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia tukaweza kutoka. Tuwe na vyanzo hai vya mapato tofauti na hata na uimbaji ili viweze kutusaidia.
Na mtazamaji, karama kila mmoja amepewa, lakini basi hakikisha karama hiyo haibaki kwako tu, haibaki katika jimbo lako, haibaki katika parokia yako. Michakato ni mingi, mikakati ni mingi, lakini mkiamua kufanya nafanya sasa. Na mimi nataka Kondoa wanisikie Tanzania nzima, hata nje ya mipaka ya Tanzania yetu, ili lote linaweza kufanikiwa, lakini tukiwa na lengo moja tu la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mimi nikushukuru mwanakwaya mkongwe, nikutakie utume mwema.
Asante na
Asante sana. Nataka siku nikija tena hapa Kondoa niondoke na albamu zenu, si ndio jamani eh? Si mtanialika eh? Eh. Na mtazamaji, burudani nyingine ndio inayofuatia ya wimbo kutoka shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Katoliki la Kondoa katika parokia ya Roho Mtakatifu. Karibu.
Nimekuja, Bwana, nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana, nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Ndipo niliposema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Mtazamaji, nikwambie tu, muziki ni hisia, muziki ni sehemu ya kutunza historia, lakini muziki mtakatifu ni sehemu ya kumuunganisha binadamu na Mungu wetu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Jipigeni makofi mengi wanakondoa. Mtazamaji, mimi nimefika tamati ya Sauti Live kwa siku ya leo. Shukrani kwa kunipa muda wako. Asante kwa uongozi mzima wa kwaya. Asante masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kwa kuweza kunipa nafasi hii niweze kutamba na kujidai pamoja na wanakwaya, lakini kubwa ni kusali mara mbili. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani kwa shirikisho la kwaya
Uliniona toka mbali.
Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu, na hii ni muunganiko wa kwaya tatu. Hii ni shirikisho kwaya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, ikiwemo kwaya Mtakatifu Cecilia, kwaya Mtakatifu Paulo na Petro, lakini pia kwaya ya Mtakatifu Agustino wa Hippo. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary ni mmoja tu, ogopa matapeli. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tujishangilie na kutumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Mtazamaji, na kuacha na burudani nyingine ya wimbo mmoja kutoka kwaya hii ya shirikisho Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama